Unaendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kufuatia kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Kamati kuu imeelekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji kazi wa jeshi la polisi.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Baada ya kauli hiyo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, hiyo imepelekea wadau mbalimbali kuweza kutoa maoni yao juu ya kauli hiyo na maamuzi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ameandika kwenye ukurasa wake kwa kusema kuwa naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wa Instagram akiambatanisha kipande cha video ambacho anazungumza katibu wa itikadi na uenezi siasa Chama cha Mapinduzi CCM. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hiyo na hicho ambacho kimeweza kuzungumzwa. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.